Hii ni Chui TV, lakini pia Chui FM. Usisahau kusubscribe chaneli zetu za Chui TV, lakini pia Misungwi CDTTI kwa update zote zinazopatikana hapa chuoni na matukio yote moto moto. Na leo tuko na tukio moto moto zaidi kuwahi kutokea. Haya mambo ya teuzi haya. Kama mnavyojua, uchaguzi umekwisha kufanyika na kiongozi wamekwisha kupatikana, rais wa serikali ya Miso. Na za chini chini zile tumeanza kusikia kuna watu wana mikeka yao bwana. Ushaona? Wamekuja na mikeka yao, mara waziri mkuu fulani, mara sijui waziri wa habari fulani, mara waziri wa fedha fulani. Kwa hiyo vipi bwana Mwakapotela, unaweza ukazungumziaje hili swala?
Aisee bana, ni kipindi ambacho kimsingi ni kigumu sana, ni kigumu sana sana kwa upande wa Mheshimiwa Rais wa serikali ya Miso, kana kwamba sasa anakuja na kitu gani? Maana watu macho hapo juu juu, yani macho yako moto moto, atakao wasikilizie au waangalie kwa upande wa rais ataongea nini, labda atatoa mkeka gani. Lakini cha msingi ambacho mimi nakiona hasa kwa upande wake yeye, angalia watu ambao wale wanakia, watu ambao wanafaa, watu ambao wana vigezo, watu ambao wana consistency, watu ambao wana misimamo ya kweli kuwa viongozi. Na mimi naamini kimsingi katika hili swala Bwana Deus, kana kwamba akileta watu ambao kimsingi wanaweza kaa na ile amsha amsha au wanaweza kaa na zile sifa za kuweza kuwa viongozi kwa kweli kweli, hao ndio watakaoleta taswira ya kweli kwamba serikali ya Miso ipo ngangali. Kwa maana teuzi zake ambazo sasa hivi tunazisubiria ni teuzi ambazo kimsingi zitaleta taswira nzima ya chuo chetu kwamba jinsi kitavyokuwa na uongozi utakuwa vipi, utakuwa na imara kiasi gani. Kwa upande wangu ndio hivyo Mr. Deo.
Haya mambo haya yanatisha, yani kama mnavyoona mambo ya teuzi haya, tumbo joto joto. Mwakapotela, haya mambo haya sio poa. Lakini vipi bwana, ni watu wakina nani, yani majina gani gani ambayo yametokea tokea sana yani kwenye vichwa vya watu kwamba wanaweza kuwa mawaziri, ushaona, wanaweza kuwa maafisa waandamizi wa serikali ya Miso, wakina nani labda?
He bana Deus, hali ni mbaya ise. Yaani sasa hivi watu tunaambiwa ni tumbo joto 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 joto. Watu ni hawaelewi, watu ni hawajui, na nasikia kuna baadhi ya watu wanamfuata mheshimiwa. Bwana mheshimiwa, mimi naweza, mimi naomba unisaidie. Unajua, kwa ni kipindi ambacho kimsingi watu wengi sana wanazila amsha amsha, wanasubiria sasa kana kwamba je, nini kinakuja sasa kwa upande wa mheshimiwa rais? Na mkeka yake mpaka sasa anakuambia haupo na hajui yuko wapi. Kwa maana yake cha msingi tu hizo ni fununu. Bwana sasa hivi waziri fulani ni fulani, na si waziri wa elimu si ni fulani, waziri wa fedha ni fulani. Kwa ni kipindi ambacho kimsingi watu wanakopo wana mikao binafsi tu kana kwamba bwana mimi na labda nashutumu kwamba bwana mtu fulani labda mtu fulani. Kwa hiyo yani ni hivyo tu Mr. Deus, kana kwamba hatujui mpaka dakika hii, ila kimsingi watu ambao waje wawe wana vigezo.
Aisee mzee wangu, nasikia bwana Deogratias sasa hivi amekuwa na marafiki kibao, yani asikwambie kitu mtu babu.
Ndio mzee mwenzangu. We nani yu?
Hadi nani yule?
Yupi huyo?
Yule yule nasikia rafiki yake sasa hizi, huwezi amini mzee wangu. Yaani kila mtu anamfahamu Deo sasa hivi.
Eh bana
Anamwambia yeye ni mwanake sana, yani kila mtu, yani mwanae damdamu. Ushaona? Vipi mzee wangu, unamwongeleaje nani yule?
Nani yupi rafiki yangu we?
Mzee wangu.
Mbona kunichanganya tena sielewi sasa.
Na kuchanganya wapi wewe umecheka manake unamfahamu yule nani aliyekuwa na naniu.
Sio naniu tu, sio naniu tu peke yake, na naniu mwingine yule na mwenyewe vile vile ameenda na ana urafiki wa karibu sana mheshimiwa.
Wewe.
Kwa kipindi hiki mheshimiwa kimsingi watu wengi sana wanamfuata tofauti tofauti, bwana mimi naweza, mimi naweza. Kwa hiyo tusubirie tu atafanya nini mheshimiwa wetu. Iwo mkeka mwanangu, huo mkeka huo.
Utakuwa balao.
Mambo ya teuzi hayo. Mtu kwenye teuzi tu sasa. Wewe unasemaje mwanangu?
Live.
Tusubiri teuzi tu. Oh, fresh hizi.
Lakini pia ndugu mtazamaji, basi kama ndo umeanza kuionaona hii video, hii ni Chui TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza hicho kidude yani kilichoandikwa subscribe pale, utakuwa umeshare love kabisa, yani burudani kabisa, utakuwa unaona vitu vyote. Lakini pia haya mambo haya unajua, usisahau lakini pia kusubscribe YouTube channel ya Misungwi CDTTI.
Bwana Deus, mimi nimesikia mwanangu.
Oya.
Nasikia mwenyewe umeenda kule kwa mheshimiwa sasa. Mambo ya teuzi.
Akoma anataka tena hivi.
Nasikia ulienda asubuhi, umemfuata. Bwana mheshimiwa mheshimiwa vipi unazungumziaje hii kitu ndugu yangu?
Hapana. Unajua haya mambo haya bwana, mimi sijamfuata mheshimiwa. Labda kama umezisikia hizo ni story tu. Unajua Ukishakuwa viral ile watu wanakuzungumzia, watu wanavyotuona Chui TV labda wanahisi kama kuna kitu tunakitaka hivi, lakini hapana, hapana mzee wangu, unajua mimi sijampata mheshimiwa wala sitaki teuzi.
Kuona kataa ndugu yangu.
Hapana, hapana, hapana.
Kuona kataa teuzi.
Kusema wewe nimekataa teuzi ila sijampata mheshimiwa, ushaona? Kwa sababu ya mambo hayo, unajua teuzi ukipewa hapa sio kwamba nazitaka teuzi, hapana.
Ila teuzi unazitaka ndugu yangu, si ndio hivyo?
Kwa mbali.
Kwa mbali ila unazitaka.
Yaani kwa mbali. Hapana, hapana.
Bwana, ngoja tusubiri, ila cha msingi kabisa ambacho tunakiomba kwa mheshimiwa, nafikiri akae sasa afikirie, angalie namna gani atafanya ili tuweze kupata viongozi ambao ni sahihi, ambao wanaweza kutuvusha. Hilo ndio jambo la msingi. Na uchaguzi umeshakwisha, uchaguzi pande zote mbili tayari tumeshafanya kampeni, uchaguzi umeshakwisha tayari, rais tumeshampata. Kwa cha msingi ambacho sasa kimebaki ni kwamba tumpate yule kiongozi, wale viongozi sasa ambao watateua, wale viongozi ambao ni bora, ambao wana uwezo. Mimi nafikiri ni hivyo tu Deusi. Hata lakini sasa mwanangu ukikosa silalamiki, ukikosa wewe mheshimiwa vipi?
Angalia usije kosa wewe. Hata unaibu upati yani semista hii.
Bana, hata unaibu, hata ujumbe nikose.
Hata ujumbe yani usipoangalia.
Ah, inakuwa sio kweli.
Ila ndugu yangu, hizi zilikuwa ni stori maridadi kabisa kutoka studio zetu hizi za Chui TV, Chui FM, na hapa ni Chui Headquarters. Unaijua Chui wewe?
Yeah.
Maridadi kabisa, yani ukija Chui huku ndo Chui kwenyewe. Lakini pia usisahau kushare love, ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii, fanya kusubscribe basi pale ili kuweza kushare love maridadi kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Misungwi CDTTI kwa update zote zinazopatikana hapa chuoni.
Bwana, kama alivyosema Mr. Deus bwana, hii ni Chui Television na Chui FM, lakini kimsingi ni kwamba huu ndo udambwi dambwi, zile burudani, zile nyeti za wiki nzima ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea, zile story kuntu ambazo kila mtu sasa hivi anazungumzia ndo hizi ambazo tunakuletea sasa hivi. Kwa kimsingi usisahau kusubscribe channel ya Misungwi CTI pamoja na Chui Television. Arab.